Akasema unampiga kwa nyamanza mkubwa iko naongea. Merci.
Habari yenu, habari yenu. Leo ni furaha, muko bien. Tulizungumzaka kama kila 3 mois tutakuwa tunakutana. Miezi 3 zilikuwa zinaisha, miezi 3 zilikuwa zinaisha. Bamotari kuko benye tulisikilizanaka leo kabisa, kuko furaha. Viongozi vya chama ba viongozi ba shefu yangu balinitumana nibashukuru, baliniambia la fois passée siku tulikutanaka antuka kuko changement, lakini hatuyafika kwa objectif juu kungali babandi benye bako na uwa watu na silaha, na tulisikilizanaka kama muturoamwa tutakutana bale babandi habangali. Sasa kunakosa nini bale babandi tubamalize? Tunakosa nini tudénonce bale babandi? Tunashukuru kwanza bamotari après kukutana kuko babandi benye balikamatana na silaha kama tatu, kuwashukuru sana. Lakini après pale muliendaka polepole. Leo tulikuya waomba ile yenye tuliongeaka la fois passée ni kuwashukuru, lakini tuongezee nguvu. Tunasikilizana? Tuongezee nguvu. Niliwaambiaka kama tunakutana na kuko changement tutaongezea masaa. Leo hii mko nafunga saa ngapi? Kuanzia leo mtaanza funga 0 heure.
Gavana wa Kivu Kaskazini upande wa AFC M23 Bahati Erasto Musanga leo amekusanyika na waendeshaji pikipiki mjini Goma, Kivu Kaskazini, wengi wao wakitoka wilayani mbalimbali mkiwemo Masisi, Rutshuru, Nyiragongo. Musanga akiwapa malalamiko ya waendeshaji pikipiki kadhaa na kutatua shida hapo hapo.
Jambo nileta hapa papa, nilipataka shida, nilikuwaka mubarabara, ilikuwaka samedi 6h, mina beba élève, nilikuwa mutosha hapa ku cercle sportif, tuko napanda naye, nikafika hapa ku Instigo, feu rouge ikanishimamisha, nikasimama kusimama ale après pale feu vert ikanipitisha nipite, kisi niko napita convoi ikakuya na mie basi feu vert nipatia nipite, sikonaka nikagongana nayo ale après kugongana nayo akili ikarudaka nikazimia, bakanibeba mu général pamoja na ule élève. Ale polisi zalifika mu général akanambia, we moto yako shije tuko nayo, ulipie élève pamoja na wewe ujilipie hospitali ukitwala moto. Kasema sawa papa. Après pale sasa nilijisikia pia nikapona, nikaenda ku na mupire nikalomba moto, wakaniambia aseme il faut nitafute $500 kwa juu nilipe ile convoi ya watu. Sina uwezo, babangu ananitegemea, bibi yangu ananitegemea, mamangu ananitegemea, balokwangu ndio kazi ile ndio kazi nauza balokwangu. Kwa sasa mimi naishi kumoto za watu, mimi nateseka maisha yangu hapa kisi niko hapa. Akose la tension napaswa nibeba baba. Peni kunisaidia.
Achia pale. Sai komanda polisi iko hapa. Sikia. Sikia. Komanda polisi iko hapa, tunatoka hapo unapita pale wanakupatia moto yako.
Papa Magufuli alifufukia Kongo, alikufaka Tanzania.
Leo tumekuja hapa, yani ilikuwa sherehe, ilikuwa ni kikao cha gavana Na waendesha pikipiki wa mji wa Goma na kando kando ya Goma huko Nyiragongo, Masisi na Rutshuru na Lubero pia. Kwa kweli tumefurahi na hiyo kweli imekuwa kitu ya kwanza kwa mimi. Depuis niko mwa hii kazi nilikuwa siona kameme gouverneur mweko compétent sawa kameme mweko na ile sens ya leadership, mweko na ile esprit ya kujongelea watu wawaulize shida ni nini, muko na problème wapi, tutafute solution. Na njo yenye tunapenda na njo yenye tulikuwa tushakosa depuis.
Musanga hata hivyo amewachukulia hatua baadhi ya viongozi wa waendeshaji pikipiki na kuwaweka katika mikono ya polisi kujibu makosa yao.
Jambo ba motard. Eske mie niko mtu wa Nyiragongo, minaona bananitosha pale. Mie siyawahi kuikala ni Grande Barrière ni Petite. Mie niko hapa na niko mtu mwenye nilikuya représenter ba motard wa Nyiragongo. Mie niko motard mwenye minatumikiaka Mugoma, siyawahi kuwa contrôleur mwenye ananiua kukucontrôler bandugu museme hapa. Mie sina shida. Huyu papa anasema mashida za kule.
Bamotari ya Nyiragongo, huyu mtu mnamuyua, anabatrakasaka, hana shida. Okay, yeah. Huyu tusikilizane, wewe naye mwenye alikutiaka,
Merci, Son Excellence. Mimi nilikuwa motard na nina dirige kilimba ya bamotard. Bamotard bopeke wa Grande Barrière walikuwa fika pale kuchuma wanaambie twanga. Wakisema ase wachagule mwe atawasimamia, niko na wacontrôler wanabakia ku VIP. J'espère bien que papa honorable tunaweza leta hata bamotard watano mwelisha tracasser mumfunge.
tusikilizane. Sie tulikatazaka watu kutracasser bamotari, tulishaisha 3 mois. Aba après ile 3 mois baliendeleaka. Tusikilizane, huyu kwanza tunamtosha kwanza, lakini kwanza tunamutia ku mikono ya polisi waende wamfunge.
Merci.
Polisi mubebe huyu yeye
Jambo jambo wa motard. Mie niko motard wa mzaliwa wa Nyiragongo. Mimi natumika miaka ya moto depuis 97.
bamotari huyu mnamuiwa sawa wa kuwatracasser, anabatrakasaka. Tusikilizane, benye wanamsemea kama haiko tracasser batie mikono juu. Tusikilizane, benye wanasema kama hatrakasake watu ni mtu mzuri, mzuri, batie mikono juu. Hatrakasake, hatrakasake, sawa.
Kuacha ubaguzi wa ukabila. Tunasikilizana? Sasa hivi vitu vyote visimame, tusikilizane, muache tusikilizane, hivi vitu vyote visimame. Sasa hamtaki tuzungumze, tusikilizane, tutawapatia neno, tusikilizane.
Erasto kwa kweli ni Magufuli, ni Magufuli wa Kongo kwa kweli. Yes. Sababu gani? Anasikiliza kila mtu tatizo lake. Ndio maana nitoka kusema pale mbele pale, kama mzazi asogelee watoto hata jua wanaishi namna gani, walikula ama hawakukula.
Nilikuya kusikia maongezi ya bwana Guvernere Magufuli.
Sasa mnaonaje hali yake?
Ametuambia maneno mazuri, tumefurahi na sisi tunaenda pasha wengine ambayo hawakuweza fika hapa. Kuya bila bakilia kusikiliza maneno ya guvernere. Sikia renyo. Ndio.
Sasa mnaonaje hatua anachukua?
Ewane, hii hatua ni vizuri sana. Amekata maamuzi walikuwa tunyanyasa. Hapa tunafurahi sana. Ndio.
Jina tena?
Jina ni Fabrice Rafiki.
Asante.
Ndio.
Ndugu, na wewe umekuja kwa nini?
Kuona lenyo ya Goma ya maongezi ya guvernere.
Sasa unaonaje hatua amechukua?
Hakuna shida.
Asante. Sawa.
Hiyo niko nafurahia hii maongezi yenyewe tumeongea na bakubwa leo.
Kwa nini unaifurahia?
Ni turu ya kwanza, mara ya kwanza tunasimama mbele ya gavana juu ya kumuonyesha malalamiko yetu. Ndio.
Sasa mnaonaje hatua amechukua?
Hapa tunafurahi, tunaweza penda omwe kama vile ametuaidia kila trimestre tukue na ikala naye tuongee, tumwambie ni nini yenye naendeka, ni nini yenye haiendeki.
Asante.
Asante sana.
Sawa. Ndugu, habari yako?
Nzuri.
Na kwa nini umekuja hapa?
Bon, nimekuja kusikiliza mitingi, nimefurahi. Nimefurahi na yote yenyewe imepitika.
Umefurahi kwa nini?
Bon, kwa sababu amani tunaipata kabisa bila shida na tunapatia access ya kutumika bila tatizo.
Mie nimekuja hapa juu ya tulisikia gouverneur alituitisha, sie tulitokea Masisi, lakini vyenye haviendeke pia ni juu haseme juu ya problème zetu juu ya wamotare wa Masisi.
Sasa mnaonaje?
Bo, tunaona ni sawa, hakuna shida, vitu viko ajibeba, hakuna shida kabisa.
Asante. Watu watumike mpaa zero ere, mnaonaje?
Antuka tunafurahi sana paske ni vitu ya kwanza tunaona. Antuka yawezekana kama alikuwa tutugomboa. Vraiment tulikuwa tracasser mu wakati zenye gouvernement ya zamani ilikuwaka. Mais kwa leo tunafurahi sana paske tuko huru kusie ba motard, surtout sie ba motard.
Hapa unaona anafunga watu.
Hapana afunge watu na hakuna hata shutumu fulani fulani.
Si anafunga, anasema anafunga wale wenyewe walikuwa wanawatrakase.
Hapana, anafunga na anakataza na kubacondamner na hapendi ile tracasserie ya zamani na mwile chama menani ile association ameunga hamuna bale bamwizi ba zamani. Njo anakamata ba mupya njo banaingia pale kwa kuendelesha ba motard mzuri bakwe muhuru ya zamani.
Hii ni furaha kuona sie wamotare wa kutokea Masisi. Furaha kuona tunekala na tunaongea na mzee.
Asante.
Asante, asante.
Okay. Motari, habari?
Mzuri baba, nimekuya kuona mitingi hapa kwa gouverneur.
Kwa nini umekuja hapa?
Ndio.
Sasa umesikia nini?
Tuka nimesikia tumepata kaamani kadogo, tumepata mabadiliko ya mingi sana par rapport ya zamani.
Gavana amezungumza na wanahabari baada ya mkutano huo.
Kwa raia yetu tunaomba amani, tunakusanyisha wamotare, kwani watu wenye walikuwa wanaua watu walikuwa wanatumikisha moto. Wamotare ni kuwafundisha, kwani aba watu wenye wanatumikishaka wamotare juu bauwe watu babiache na babadenonse, na kama kuko benye banayua bakuwe wanawakamata, na kuko benye banatumikishaka moto na haiko bamotare juu bauwe watu. Vile vitu vyote bamotare tusaidiane kupiganisha vile vitu juu tulete amani kwetu.
Kwa hiyo wanaenda mpaka saa ngapi kutembeza pikipiki?
Leo kuanzia leo wanatembeza pikipiki Mpaka 0 heure, ni kuanzia asubuhi mpaka 0 heure.
Asante sana.
Liwali, umekutanana na hao watembeza pikipiki baada ya miezi 3, eske umeangalia kuko amélioration?
Kuko changement, kwani benye tuliongeaka mbele kuko changement, na maire de la ville alisema kama leo tunafika ku 95%, kunabakia 5%, njoo 5% tunataka tumika buturuamwa, tukutane tuone kama kutakuwa kuisha kwa changement.
Huenda uwe na vya kuambia raia.
Swala la mwisho kuhusu usalama, risasi nasikika Mugunga, Turunga, ungekuwa na ujumbe gani kwa raia wa Goma?
Swala la mwisho.
Ujumbe yenye iko wa raia wetu wakuwe calme, hakuna shida, ni babandi FDLR na FARDC wenye walikuwa wanajifichika mpark wako na kuya tafuta chakula, lakini ili taisha kwa siku kidogo.
Asante.
Hatua ambayo imepongezwa na wengi wao. Mumbere Lumumba ni msemaji wa Bahati Erasto Musanga akielezea kwa urefu sababu kubwa ya hatua hiyo.
Gavana, umesikia wewe mwenyewe kama population na watembeza pikipiki wanamuita kama vile Magufuli. Magufuli alikuwa president wa Tanzania na alikuwa mtu ambaye alikuwa pragmatique mubi yake, ni kusema hapana mapromese mingi sana, kwa sababu kujenga inji haiko kusema ni kuwaza mingi sana. Kujenga inji ni kuweza kutatua mashida wakati shida zinajipresente kupata solution kwayo, kwa sababu mashida ambazo wakaaji wanapitia haiko mashida za kuomba kwenda soma vitabu juu ipate solution. Ni mashida ambazo zinajulikana na mheshimiwa kama iko na volonté ama nia nzuri na solution itapatikana hapo hapo. Na ndio maana démarche ya liwali ni kusema nini, kama shida inaonekana hapo hapo solution ipatikana, na ndio mambo amefanya hapa leo, na population mzima imemwita Magufuli kwa sababu Magufuli alikuwa naye president ambaye alipendewa sana na alikuwa pragmatique ndani ya vitu ambavyo alikuwa anafanya.
Nadhani hizi hatua za liwali zinaweza kuogopesha watu ama kubadilisha vitu.
Hizi hatua za liwali umeona wewe wenyewe kama watu wengi wamefungiwa hapa ambao walikuwa ndani ya manyanga. Wengi wamefungiwa hapo hapo kwa sababu wameshtakiwa na raia kusema walikuwa wakinyanyasa raia. Na njoo ile filosofi ama filosofia ya chama kusema mtu ambaye amefanya makosa aadhibiwe, hapana kuchunguza mingi sana, inaomba kutatua shida wakati inaonekana.
Sasa hakuna sheria.
Sheria iko kwa sababu wakati unaona population njo watu wa kwanza ambao tunapaswa kuwaita kama watu wa renseignement.
Yaani nyinyi mnaendea kwa matakwa ya raia.
Tuko kama tuko hapa AFC M23 ni kwa sababu raia imelia siku mingi. Tulikuja kukomboa raia, na kazi yote ambayo tunafanya ni kusudi raia iweze kujikuta inajikuta mzuri, na hapo fasi ambao raia inalia inaomba sisi kama vile AFC M23 tulete solution, na ndio maana Mheshimiwa Liwali wa jimbo wa Kivu Kaskazini amepana masolution pale pale, na hao watu ambao wamefungiwa wameenda kwa mikono ya polisi, na polisi nayo itaweza kuwatia kwa mikono ya mtu ambaye anahusika na kuweza kuwasikiliza, kuwasambisha, kujua namna gani waweza kuingia kwenye ma desordre na wanapaswa waweza kuadhibiwa namna gani.
De ses multiples occupations, les direcapes qui précèdent Vincent Tenguera pour préparer le passage du gouverneur. Merci beaucoup. Merci beaucoup au Magufuli de la province du Nord Kivu, le cordon Gafishi Saint-Nicolas, qui est en train de saluer le maire de la ville à la sortie de ce podium. Mesdames, Messieurs, la fête va devoir continuer. Nous invitons les danseurs du groupe de Chassa Chassa de revenir ici. On danse avant.